Kwa wawekezaji ambao pia ni watumishi wa benki pamoja na wabunge. Ushirikiano huu unapelekea kuleta tija kwenye sekta zetu za kazi, na benki ya NMB ambayo leo inatukutanisha hapa kwetu si ngeni, ni benki yetu, ni benki iliyo karibu nawe kama mteja, na ni benki ambayo imejenga umaarufu mkubwa kwa miaka mingi kwa kufanya kazi na jamii mpaka jamii ya chini, na ni benki pekee iliyomudu kufungua matawi yake mpaka kwenye ngazi ya halmashauri za wilaya. Na sote tunatambua kazi kubwa wanayofanya benki sasa. Benki hii imeisaidia sana serikali katika kuhamasisha wakulima wanaolima na kwenda kwenye masoko kufungua akaunti zao kule kule vijijini, na sasa tunaona wanazidi kwenda mpaka vijijini kwa kuanzisha mawakala watakaokuwa wanatoa huduma huko huko kwenye vijiji. Leo Tanzania hana sababu ya kufuata benki makao makuu ya wilaya kwa ajili ya kuweka fedha na kuzitoa. Kwa NMB unatoa huko kijijini, unaweka salio lako huko kijijini, ukitaka kujua una shilingi ngapi unajulia huko huko kijijini. Tupigie makofi benki yetu.
Lakini benki hii ya NMB chini ya wakurugenzi
wa kanda zote walioko hapa
wameendelea na mkakati wao wa kuwawezesha Watanzania wajasiriamali
wadogo, wakati na wale wakubwa
wanaoamua kufanya biashara zao
kwa kuwapa mtaji au kuwaongezea mtaji pale ambapo wanaendesha biashara zao.
Kwa hiyo nitoe wito
kwa Watanzania
kuendelea kuienzi benki ya NMB,
kuendelea kuheshimu benki ya NMB,
lakini kuwapa fursa ya kwenda NMB, mwende mkajipatie mikopo,
mweze kuwa na mtaji,
fanya biashara mnazotaka
kufanya. Benki ya NMB ni benki ya mfano, na mimi nataka niseme hatua mlioifikia, sidhani kama kuna benki itawakuta.
Na kwa hiyo leo Watanzania
kuna sababu ya kuhangaika kupata mtaji. Wakati wote unapoanza kufanya biashara
unataka mtaji, nenda NMB, na benki hiyo Kwa hiyo nendeni mtumie vizuri benki,
iko huko huko uliko. na malengo yao leo kuja hapa Wanadodoma
kukusanya kwa pamoja na wabunge
ni kufikisha ujumbe huu kwamba
benki ni yenu,
na kama unavyoona wachezaji wote wanapendeza.
Sare hizi zimenunuliwa na wao, mipira
na wao,
shughuli zote kuanzia asubuhi Hii ni njia sahihi ya kutoa faida wanayoipata kuipeleka kwa jamii.
zimesimamiwa na wao.
Kwa hiyo mfano huu nataka uigwe na mabenki mengine
kama wataweza NMB.
Kwa hiyo jioni hii tutakuja hapa kuburudika nao leo. Tunawashukuru sana NMB
kwa kutuandalia siku ya leo,
na sisi wengine huko kwa shida, lakini kupitia NMB
sasa hapa namna kuja tumekuja leo.
Kwa hiyo tunashukuru pia kwa kuendelea burudani. Kwa taarifa nilizopata pia bunge leo wamepania kweli kuiadhibu NMB. Mbali ya kwamba wachezaji wao wengine wameenda kucheza mpira wa kulipwa Misri, lakini waliobaki wakafanya.